Hiyo ni jeni wasee wangu hapo wa power. Mimi ni Amade tu hapa hivi, najua imekuwa tu time mingi sana since tupatane, na big up tu kila mtu mwenye amenishikilia, na big up kila mtu mwenye ame stand na mimi through start hii journey, kila mtu mwenye amekuwa tu akinifuatilia, kila mtu mwenye amekuwa akiview, kila mtu mwenye amekuwa akicomment, na big up sana. So first of all nataka ni salute tu kila mtu mwenye amekuwa akinishikilia kwa hii journey since nianze. Sasa tuko 117, najua very soon hii channel ita grow na nda grow tu na nyinyi. So keep on subscribing, keep on watching, keep on sharing to your friends and ukipata tu topic moja nimepiga imekuguza, comment tu nipatie message hapo na itani boost sana. So message yangu leo ni ukiamuka anguka, hiyo ndio rule. Sahii mayouth tunapambana na vitu mingi sana kwa maisha. Mayouth tunapambana na situation hard sana kwa maisha, na unapata tusipokuwa focus sahii ni rahisi sana tu lose step. Unapata mayouth wengi mtaani sahii wame lose step kwa sababu ya nini? Wewe ni sawa umepata education, uko na knowledge, ulienda university ama uliachia form 4, but huku nje hakuna mbuku. Huku nje ni life, huku nje ni real, huku nje ni uface situation. Life sahii ni hiyo situation hard lazima uiface. Kama tu shule, chemistry ilikuwa ni subject na kuna venye ungeweza kuepuka. So life mavijana, hakuna venye tunaweza epuka life na hakuna shortcut kwa life. Crime haisaidii, crime ita shorten life yetu. Inafaa tukue purpose na life yetu, inafaa tukue tujiavail yani. Kila kitu yenye unafanya jipatie morale. Usisikie vibaya mtu akikukosoa. Correction ndio zinafanya tuna grow na our downfall zinaanza at that moment yenye tuko chini. So when you are corrected, manze, just accept. Ukianguka amuka, hiyo ndio rule. So it's a new month, kwanza tumeanza tu fit ni Labor Day. So hebu tujipatie morale. Mayouth wengi huku nje hatuna kazi, wasee wengi wana struggle venye wata sustain familia yao, unaona. So youth man uko hapo nje unanisikiza, ukianguka amuka. Yeah. Life ni ngumu lakini tuta make it. Yeah. Ishi life kiwewe. Usiishi life kwa sababu ya venye watu wengine wanaishi. Live your life, create your masterpiece, be yourself. Yeah. Life ni wewe na life ni sahi. Life is now, si kesho. Hakuna mwenye anajua kesho na usifikirie kuhusu kesho. The moment umefikiria kuhusu leo and Jah amekubless tumemaliza, give thanks. Kesho inshallah. So mayouth, hebu tukue committed. Yeah. Let us keep more stronger our motivation when we are fallen by our friends, by our relative, by those people who are close to us. Let's not give up. Let's keep on striving for success. This journey is ours as young people, and tomorrow it all depends on the youth. And if we as the youth do not take this chance right now, the second generation will have so many trouble. So big up Ghetto Youths, big up kila mtu mwenye amekuwa aki stay tuned kwenye channel. Make sure kama hii ndio time yako ya kwanza umefika hapa, make sure umefinya hiyo button hapo chini, umesubscribe and share to your friends, share share. Hebu patia Zack aomoke. Yeah. Unajua tukimotivatiana tutasaidiana kuishi and that's life.